Yaani wewe ulianzaje kuwa hivyo? Yani ukajijua wewe ni dada na sio kaka, ulianzaje?
Mm.
Actually kwenye maisha kila mtu ana ile stage anayoipitia.
Mm.
Uongo. Kuna wengine atakwambia kwamba mimi si shule, si walimu, si nini, unaelewa? Na kuna mwingine kama si ba
Jamani,
mama alikuwa anapiga simu mama.
Mchina anakuambia ni bei gani siku moja?
It depending.
Ah, Mchina, kwa hiyo wanaume wa watu waga wanakuja hapo nyumbani kwako wenye hela kabisa, wa baba wenye heshima zao wanakuja.
Mwanaume mwenye heshima zake hawezi kuja kwa
Mnaenda wapi?
kuja. Let's say najua sitaki ni kuingiza kwenye mambo yangu ya kule mtaani, lakini kwa asilimia kubwa nilikuwa naishi pale, nilikuwa nafatwa kwenye ile barabara ile, nilikuwa naonekana labda asubuhi, mchana au jioni, kwenye gari huyo au kwenye bajaji, ndio maisha yangu kupo hivyo kule mbele ya nyumba yetu. Baadaye nikaja kuona kule kuna Mbeya, ikawa kama gari bajaji inapita huku nyuma huku karibu na kule kwako, kuna njia nyingine huku nyuma huku, unaijua ile?
Mm.
Mm-hmm.
Na naijua.
Sasa pale napanda huyo naondoka,
Anauliza ni wewe kwa sasa hivi mwanaume, je, wale wakubwa wakubwa wenye hela wanakufuata wakufuata? Yani wale wakubwa yani.
ndio nakwambiaje, mtu akikufuata anatokea kule nani, anatokea huko wapi kule
Yani kukufuata, yani kukutumia. Sitaki kufuata nyumbani, yani kukutumia kuwa mnashirikiana. Wapo ambao wanaume wenye heshima zao wanakufuata,
ya na wanapenda.
wanasema kwa mke wao huwa hawapati.
Ni kweli. Hakuna wengine wanatumia gay kwenye mambo yao
Mm.
ya mambo yao, wanajua yao yao wao, ushirikina wao wanajua wenyewe.
Kwa mambo gani? Hebu tufunue, yani kwa mambo gani? Ah.
Anaonekana gay ni mtu ambaye mwenye nyota kubwa sana katika maisha. Ndio maana kwa kila mtu ambaye alofanikiwa tajiri lazima nyuma yake kuwe kama watu kama sisi.
Ah. Yani kuna
Tafuta master wako, tafuta master wako tunajua wewe, nyuma yao hakuna gay, hakuna gay ambaye anaishi. Yaani ile lazima. Tafuta matajiri wote
yani lazima kuwe na shoga, yani inamaanisha shoga ana nyota kubwa kuliko nanili.
ana hela ya
Okay. Kwa hiyo wanakufuataga kwa sababu wameambiwa na waganga.
wanaambiwa kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu shangaa mtu ana heshima zake, ana zake, lakini kwa nini?
Okay. Kwa hiyo sasa wakija kwako wao wanachukua nyota yako au wanachukua kitu gani cha kwako?
Wanajua wenyewe wanacho huko, wanajua wenyewe.
Samani Mchina, kuna kitu umetufundisha hapo. Kwa hiyo kuna wababa ambao wenye magari au nini, ila wanataka kutembea na wewe kwa sababu wametumwa na waganga.
Sio mimi design sisi
Mm. Yes, nasema hivyo. Ya design ya Mchina samani. Je, wewe ushampata mbaba ambaye ana familia yake nyumbani lakini anapenda hayo mambo na wewe unamuingilia pia au wewe uingiliaje?
wapo, sijawahi kumwingia. Nimepata watu ambao wanaopendwa labda kunyonywa mekundu.
Ah ah, we Mchina. Oh, mashetani.
Nyingine sasa hey, dada nio dada, mara moja narudi, sitoki,
Mm. Bwana Mchina unaenda wapi jamani? Mchina kumenoga.
nampigia.
Jamani.
Ila hilo neno la mwisho hilo kama na mimi mwenyewe nilishawahi kulisikia.
Ah, ile neno la mwisho kwa wanaume wanapendaga hivyo. Ila kweli wanaume kupendwa kunyonya mikono na leo nayo ushampataga mmoja nini?
Ah, yaani hivi hilo la kusema hivi kwamba wengine wanatumwa na waganga,
Mchina tuma request sikuoni hapa.
wengine waseme kwamba wanatumwa na waganga ili kuwaingilia wanaume. Ni kama nishai kusikia tena humo humo TikTok.
Sasa mimi nachofia Mchina, Mchina hawachukui nyota yake kweli au ndo inapanda?
Hilo nalo neno hilo.
Eh, wasije kwa wanaenda tu kumbe wanachukua nyota yake.
Yani kweli kweli iko hivyo, ni kweli.
Mm.
Wanachukua nyota yako.
Yani kuna watu wanakuja kwako, ndio maana katika yani wewe angalia masupastar wote, angalia watu wote ambao una utajiri, lazima nyuma yake kuwa na msingi na wanatupenda jamani,
Mm.
tena sana tu.
Nilikuwa nataka niulize swali moja hivi Mchina. Wewe hizi namba mimi sitoi, hizi namba mwenzoni nimekaa hapa live nataka nichangiwe la dao nasema nitoe namba kwa sababu gani?
Yaani itakuwa anasema atoe ili amuone vizuri, itakuwa labda anaziba. Zipandishe juu kidogo.
Eh, mwache zimzibe.
Sasa wanionaje?
Iache hapo hapo.
Wanionaje?
Wanamuonaje Mchina wangu? Sio shida. Mchina, kwa yule baba anakuja anakuambia kabisa ni nyinyi mkundi.
Yaani kuna mwingine hawezi ile haraka kuambia kwa maneno pale unavyoanza ni mboss mapumbo,
Dale mute mwanao analia.
unaweza kumnyonya mboss mapumbo, yani unajikuta kitoto kile anaweka chini, yani chini, unakuta ushaelewa kwamba kumbe anapenda kitu fulani. Sasa kama ice cream yake ile naifyonza mpaka basi kule chini panakuwaje? Nikaanza kufyonza kwa lazima achanganyikiwe. Moja kuta mtu anakupenda kwa vitu vidogo tu ambavyo kuambia mkewe hawezi, ila kule hamwambii, lakini zinatimizwa. Ndio maana malaya na msenge wana akili za mahaba kuliko mtu aliolewa. Yaani kuna mambo wewe mume wako hawezi kukuambia umfanyie, na wewe pia huwezi kujua umfanyie kitu gani mume wako apate kusikia. Yaani ile kuna mwingine tu chuchu tu, ni chuchu zangu tu basi anapenda. Mimi dangu na watu nikutana nao hawanitombi sio nini, mboo tu mpaka wanakojoa, langu pale naingia.
Ila kweli mi hapo mi nakubali. Usikiliza nani Dadiva wewe si mtumishi?
Lei, tulia wewe Lei, mbona hujasema?
Anarudi sawa, anarudi. Nisikilize, wewe si mtumishi. Kuna ule mtumishi yule mchungaji yule wa kike yule, unakumbuka masomo anayotoaga kuhusu ya ndoa? Anachokiongea huyu ni kweli. Twende.
Mimi sijai kuongopa. Diva ananijua. Kwa mimi sio Mswahili, napenda lakini sio Mswahili. Sasa kuongea mpaka nielewe, ni mpole wewe.
Mchina unajua kuna
Sio tukakaa hapa hata siongee. Mwize Diva, sauti yangu haisikie.
hapo amelewa.
Yaani anaongea tu, mimi kwa siongea na mangata nacheka tu, nacheka tu. Ni yaani sio mwize Diva siongea.
Mchina hapo kalewa, ndio maana leo anamwaga ubuyu.
Mimi siongea.
Mchina, je, ulianzaje? Mbona hujatupa story? Yaani ulianzaje?
Ndio kama kuna mtu anazaliwa navyo vitu kama hivi. Kuna mwingine tu anakupa, kuna mwingine ugumu wa maisha. Pale yaani kuna mwingine ukimwangalia mwingine ukimface unaona huyu ni tamaa ya maisha. Umeelewa? Kwa mwingine huyu anafanya ufofani tu. Umeelewa? Mwingine huyu